Habari za uzima? Kwa salama kabisa. Ibada leo ni kama Jumapili, kwa hiyo sio usiku, ni mchana kabisa. Haleluya. Biblia imezungumza kwamba sisi ni wana wa mchana. Haleluya. Kwa hiyo sitegemei kwamba kuna mtu atasema nimechoka, nahitaji kusinzia. Na nitaongea kwa muda mfupi kidogo jambo la muhimu sana ambalo linahusu mkesha wa leo, ili mimi na wewe tupate kumiliki. Haleluya. Wangapi wanamiliki hapa? Wangapi kuna jambo unalimiliki? Inua mkono wako. Kuna jambo unalimiliki. Inua mkono wako. Inawezekana wengine hamjanielewa. Haleluya. Wangapi hapa kuna jambo ni la kwako unalimiliki? Amina. Yes. Ndoa unayo, unaimiliki, si ndivyo? Yeah, ni sehemu ya maisha yako na Mungu amekubariki. Watoto uko nao, unawamiliki. Ni watoto wako, ni uzao wako. Haleluya. Nyumba uko nayo, unamiliki. Haleluya. Na leo nataka tufanye vitu vikubwa. Ile miujiza mikubwa. Miujiza mikubwa. Unajua kati ya muujiza ambao haukuwa wa kawaida, ambao hata Mungu ametuahidi kwenye Agano Jipya, ni muujiza wa mana. Haleluya. Mana ni muujiza mkubwa ambao ulitokea, ambao watu walikuwa wamekaa tu wanaona vitu vinatokea kama mikate. Haleluya. Wanaona vitu vinatokea kama mkate. Na mimi nasema leo, usiku wa leo, vitu vitatokea kama mkate. Yaani, haleluya, vitu vitatokea. Nasema muujiza mkubwa kwa sababu ni siku ya kufanya miujiza mikubwa. Amen. Tangia mwaka umeanza hatujawa na mkesha. Huu ndo mkesha, si ndivyo eh? Kwa hiyo ni neema kwamba ndani ya mwaka tunao mkesha, alafu tuna mkesha wa mwaka mpya. Haleluya. Haleluya. Mkesha unajua mwaka mpya, si unaujua vizuri? Baba lao ile. Ile ni mkesha kubwa. Lakini leo jipange vizuri sana. Utaondoka na kitu umekifunga, utaondoka na kitu umekibeba. Utaondoka na maisha mapya kabisa ambayo hujategemea kama leo yatatokea. Haleluya. Na ni saa nzuri ambayo tunakwenda kuingia. Tunakwenda kuingia kwenye saa za kuteka nyara. Za kuteka nyara wale ambao ndio wanaotumiliki sisi. Wale ambao ndio wanafanya kazi za uharibifu juu yetu. Nyumba yako uliyoiacha iko salama. Leo tutatuma moto nyumbani kwako, na kama kuna kitu kiko round it kitaweza kuteketea. Haleluya. Kitu cha kwanza cha muhimu sana ambacho tunatakiwa kukimiliki leo ni nguvu za Mungu. Nguvu za Mungu lazima leo jitahidi sana uondoke hapa ukiwa kabisa umeshiba nguvu za Mungu, zimekujaa kabisa, kwamba usumbue ulimwengu wa roho, uende kusumbua, uende kuteketeza, uende kuangamiza, uende kusimama na mbingu ikutambulishe kwamba huyu mkesha wa leo ametambulika, amekuwa kiumbe kipya kabisa. Haleluya. Haleluya. Sema inawezekana. Sema inawezekana. Sema inawezekana. Haleluya. Tunaposema kwa habari ya kumiliki, kumiliki ni namna ambayo tukasema kwamba ni hali ya kuwa na kitu ambacho ni haki yako kuwa nacho. Ni kitu ambacho unaishi nacho na ni halali kwako kuwa nacho. Haleluya. Hiyo ni kumiliki. Kwa wewe hapa, wakati Mungu anakuumba ama wakati Mungu anamuumba mwanadamu, wakati Mungu anamfinyanga mtu anamweka pale, mwanadamu huyu ambaye ni mimi na wewe, tulipewa nafasi kubwa sana kwenye maisha, kwenye ulimwengu wa dunia hii, na tulichopewa ni kumiliki. Kila kitu ambacho unakiona ni cha kwako. Haleluya. Yaani kila kitu ambacho unakiona, ambacho unaona wenzako wanafurahia nacho wewe hauna, ni cha kwako.
Haleluya, haleluya. Maisha mazuri ambayo wenzako wako nayo ni ya kwako. Maisha ambayo unaona wenzetu wanaenda mpaka kuzimu kuyatafuta na kutajirika ni ya kwetu sisi. Haleluya. Sisi vipo vitu maalum ambavyo Mungu mwenyewe ndiye alitakiwa kuvifanya kwa namna ya utukufu tu wa kwake kuongezeka ama kudhihirika. Haleluya. Manake tungeona kina Ana wanatokea, manake wamefungwa tumbo na Mungu. Hawa sio kufungwa na shangazi zao, sio kufungwa na mama wakwe zao. Hawa walitakiwa kuwepo ni kwa ajili ya Mungu. Tulitakiwa kuona watu akina kama Zekaria ambao yamkini waliposemeshwa wakusikia wakapigwa tu nini, wasiongee ububu. Haleluya. Tulitakiwa kuona watu kama hao wako around, sio kwa kurogwa, sio kwa kunyang'anywa, sio kwa kuzikwa, sio kwa kufungwa. Why? Kwa sababu tuna kila sababu ya kumiliki. Twende Mwanzo 1:26 na kuendelea. Imeandikwa, Mungu akasema, na tufanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini. Kwa maana yake kwamba kila serikali iliyoko baharini, kila nguvu ipatikanayo baharini, kila kitu ambacho kinatoka ndani ya maji, mwanadamu amepewa akimiliki na akitawale pia. Haleluya. Maisha ambayo umeyapoteza, maisha ambayo uko nayo leo, ambayo ilitakiwa uyapate kutoka baharini, yanatakiwa kurudi. Haleluya. Kwa sababu ni ya kwako, hakuna namna, ni ya kwako. Ila kuna namna wewe hujui jinsi gani ya kumiliki, ama kuna vitu vimepoteza uhalali, vimekunyang'anya cheti cha wewe kwenda kukamata vitu vya baharini na kuvitawala. Haleluya, haleluya. Kuna nafasi lazima tusaini leo, tuseme kwamba sisi hapa vitu vya baharini ni vya kwetu, vitu vya angani ni vya kwetu, vitu vya nchi kavu ni vya kwetu. Haleluya. Kwamba kila kitu ambacho kilitakiwa kuwa cha kwetu basi tukimiliki leo. Haleluya. Leo nataka ukiingia kuomba, ombe shetani, sikiliza, nimekuwa nikitania kwenye kuomba, lakini leo sitanii. Leo nafanya kweli. Manake ninabakiza siku chache kumaliza huu mwaka. Sihitaji kumaliza huu mwaka nikiwa mtu wa kawaida. Nahitaji kumaliza huu mwaka nikiwa mtu ambaye ana jina kubwa. Nahitaji kumaliza huu mwaka nikiwa ni mtu ambaye nimefanikiwa tayari. Nahitaji kumaliza huu mwaka nikiwa tayari nishaona nuru. Nuru inawaka na natembea nayo. Haleluya. Haleluya. Anasema baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia na kila chenye kutambaa kitambacho juu ya nchi. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanaume na mwanamke aliwaumba. Namba 28. Mungu akawabarikia. Mungu akawaambia zaeni, sema zaeni. Sema zaeni. Yes. Mungu akawaambia zaeni mkaongezeke. Haleluya. Manake mwanamke usizae tu watoto, bali kila unachokifanya zaa na kuongezeka. Haleluya. Kwamba ukienda kwenye biashara zaa na kuongezeka. Ukienda kwenye kazi zaa na kuongezeka. Unayo nafasi na umepewa hiyo mamlaka, iko ndani yako. Haleluya. Umepewa kila kitu. Mikono yako hiyo yenye matobo rohoni, mikono yako yenye giza iliyofungwa, ni mikono ya kupasua na kukata. Na kwamba Mungu, sikiliza, uliumba mikono ya kukamata, mikono ya kushika, mikono ya kumiliki, mikono ya kubeba. Nahitaji kubeba. Mwezi wa 12 nahitaji kubeba. Nahitaji kubeba watoto, nahitaji kubeba biashara, nahitaji kubeba thamani ya maisha yangu ambayo inatoka kwako. Nahitaji kuwa mtu mpya, nahitaji kubeba. Na akasema zaeni mkafanye nini? Mkaongezeke, mkaijaze nchi. Nchi haijazwi tu kwa watoto. Haleluya. Ujaze kila kitu. Ujaze majumba, ujaze viwanja, ujaze mali, ujaze kila kitu, ujaze furaha ndani ya nchi hii. Haleluya. Haleluya. Shetani aliona kuna ufahari mkubwa sana ambao Mungu amempa huyu mwanadamu, Sasa cha kufanya ni kumnyang'anya miliki zake zote kuzipeleka. Na sisi sasa, baada ya shetani kupeleka kila kitu, akaja na ya kututawala, akatunyang'anya uwezo, akatuondoa kabisa kwenye nafasi, akavuruga kila kitu, akaanza kututawala, akaanza kuendesha serikali yake na akaimimina ndani ya watu. Leo tuko hapa tumekaa, lakini miongoni mwetu sisi kuna watu ambao hawajui kwamba kiongozi wao ni shetani. Haleluya. Haujui kwamba kiongozi wako ni shetani. Na unaweza ukasema mimi siwezi kwa sababu nasema kwa jina la Yesu. Haitoshi, ni mpaka uwe na cheti. Haleluya. Akaulizwa yule bwana, cheti kiko wapi? Akasema sina. Cha kuingia wapi? Kuna cheti cha mafanikio hapa hapa duniani ambacho lazima usaini mkono wako kwamba sasa ni rasmi mimi ni mtawaliwa wa mbinguni, sio wa shetani. Haleluya. Lazima kiwepo kitu cha kufanya ambacho kinakurepresent kama mtoto wa Mungu, kama aliyezaliwa na Mungu, kama anayetembea na Mungu, kama ambaye yuko hana kwa hana, jicho kwa jicho na Mungu aliye hai. Haleluya. Lazima kiwepo kitu. Lazima pepo utambulisho. Lazima pepo na vazi ambayo inakutambulisha. Lazima ili turudi kwenye mwanzo, muulize Mungu, uliposema nizae niongezeke wapi? Sasa nataka kuongezeka. Useme nitawale wapi? Wakati kila siku unafukuzwa. Kila siku kitawala, ukiangalia Mungu hauna sehemu ya kukaa, hauna sehemu ya kumiliki, hauna sehemu ya kucheka, hauna sehemu ya kufurahia, una sehemu za kulia kila wakati. Kuna cheti ukipoteza. Ulipoteza cheti. Haleluya. Ulifanya nini? Ulipoteza cheti. Zamani kipindi cha kina Isaka, baba alikuwa tu alikaa akawaza, akaona mwanae kwamba ana uhitaji. Haleluya. Akaingia akaangalia vijana wake, akamwona kuna mmoja ana akili ambaye anaweza akaongozwa na Roho Mtakatifu, anaweza akaongozwa na Mungu. Akasema, sikiliza, kuna sehemu na kutuma mwanangu, naona ana akili timamu za kuweza kumtunza mke. Haleluya. Akasema sasa sikiliza, nenda, na akamwelekeza pa kwenda. Haleluya. Ile kijana akaenda. Alipokwenda na yeye kwa sababu alikuwa na akili akasema, siwezi nikamkosea bwana wangu, nikamtafutia kitu ambacho hakieleweki. Haleluya. Kitu ambacho fanya nini? Hakieleweki. Shetani anakuletea vitu ambavyo havieleweki na anakuletea kwa macho unaona vinaeleweka, lakini anakuficha ukweli. Ukijua ukweli ambao upo kwenye maisha yako, kuna vitu ambavyo huto entertain vikutokee ama uvimiliki ama uwe navyo. Haleluya. Shetani ameleta kumiliki kwenye majira ambayo sio ya Mungu, ili ikifika muda achukue tena, tuendelee kuwa watumwa wake. Haleluya. Shetani amehakikisha kwamba akupe mawazo ya kununua gari lakini sio wakati wa gari, akupe mawazo ya kujenga lakini sio wakati wa kujenga. Utafika kwenye linta itakoma, sio wakati wa kujenga, ili tu uone kumiliki. Wewe Mungu unaomba kumiliki kwema na kwenye majira yako sahihi, ili Mungu endelee kutukuzwa. Adui asiseme iko wapi? Alijifanya na pesa, viko wapi? Haleluya. Alipokwenda akasema Bwana atakuagizia malaika kufanikisha njia yako. Haleluya. Na mimi nakuombea leo, Mungu akupe huyu malaika atakayefanikisha njia zako, atakayekuvusha kila wakati, atakayetembea kwenye kila njia yako. Haleluya. Sema napokea kwa jina la Yesu. Amen. Haleluya. Malaika akatembea naye. Hauwezi ukamwona malaika akiwa alone. Hauwezi ukamwona malaika ili atenge ndani ya akili zako. Ataanza kucontrol akili yako, atakwambia sikia Nathan, anza kusema jambo. Akasema sikiliza, ninaangamia wengi hapa. Na ngamia wanahitaji maji ya kunywa. Sasa nataka ndio atakaye kuja akawa na huruma. Manake nataka mtu atakayeenda kumhurumia bwanangu. Haleluya. Alitunyang'anya uwezo wa kufikiri na kutafakari, tusiweze kuwa watu ambao tunaweza kujua vya kumiliki ni vipi na vipi vya kwenda navyo.
Haleluya. Wewe uko hapo umekuja kukesha, una akili sana. Wewe una akili, maanake unataka kwenda kufanya mambo makubwa. That's why you are here. Haleluya. Wewe umekuja kushinda ndani ya saa yenye uzima. Muda ambao ungelala ndio muda ambao unatakiwa kutengeneza maisha yako. Ndio umekuja sasa. Leo nataka nikupige upako mmoja ambao hutoamini kama ni wewe. Upako nitakupiga upako huu. Yaani nitakuombea na Mungu ataachilia upako huu sio kawaida. Alafu baada ya pale, oh, mimi apostle siwezi kuamka usiku, utaona. Utakuwa unafinywa, shango unafinywa tu. Finywa tu. Kifika saa 6 kuna usingizi. Mpaka saa 9 hauna usingizi. Saa 10 unaweza kulala. Mpaka ikipita wiki moja tu kabisa hapa Mungu kashaniona. Inaanzia hapa leo. Uko tayari? Wangapi hawezi kuomba saa 6 usiku? Hawawezi kuamka usiku, hawezi. Mnalalaga tu. Haya, leo mtakoma. Leo naanza na nyie kabisa. Na wanyang'anya usingizi kabisa. Naweka chuki kati yako wewe na kitanda. Na ukiona umelala kabisa kama unataka kupitiliza, Mungu alete ndoto mbaya. Ikushtue. Ile ndoto ya kutoa kijasho chembamba ile. Afu ghafla rebo shakatata. Ili uendelee kupambana. Haleluya. Yes. Ukiangalia jinsi ambavyo waliishi zamani, sivyo ambavyo tunaishi leo. Why? Tumebadilishiwa majira. Tumebadilishiwa jinsi ya kuishi. Tumebadilishia watu. Haleluya. Tumebadilishiwa kila kitu. Yuko anakesha na yeye. Amen. Kesha yako ni mzuri sana. Amen. Haleluya. Ukiangalia mwanzo vizuri unaona kabisa kuna namna maisha ambayo unaishi sio maisha yako. Ukiangalia vizuri na kabisa Mungu alivyokuumba wewe sivyo ambavyo hivyo. Sivyo ambavyo hivyo. Sivyo kabisa. Ukijiangalia kabisa utaki kuwa mtu wa kutabika. Utaki kuwa mtu wa kulia. Mimi mpaka lini? Utakiwa kuwa mtu wa kunungunika, hivi itakuwaje kesho? Sio maisha yako. Kuna kitu kimeingia. Kuna kitu kimeingia ndani ya maisha yako, kimevuruga kila kitu. Fungua Luka. Haleluya. Yes, yaani kuna vitu lazima tuvione, lazima kuna vitu tutembee navyo ambavyo Mungu atafanya jambo. Haleluya. Atafanya jambo ambalo sio la kawaida, na hilo jambo litatokea hapa hapa, na utashangaa Mungu atakavyofanya kazi. Haleluya. Haleluya. Kuna vitu lazima vitokee, ila ni kwa sababu tu wewe kuna kitu ukikijua tangia zamani, na ulipokuwa unakuja kanisani mambo mengi yalikuwa yakipotea, mambo mengi yalikuwa hayapatikani kwako, mambo mengi yalikuwa hata ukiomba hauendi katika nafasi ambayo inatakiwa. Ukisoma Luka, Biblia inasema kwamba anaambia Mungu, Yesu anamwambia Simoni, sikiliza, shetani yuko na mission. Haleluya. Yuko na mission kubwa sana, na mission moja hapo, anahangaika sana, anatafuta roho yako, anatafuta nafsi yako, anatafuta moyo wako au pepete kama ngano. Haleluya. Manake anataka atawale maisha yako, na anapokutafuta Simoni, sasa sio wakati wa kwenda kwa mwenendo huu ambao unatembea, sio wakati wa kulala tena Simoni, sio wakati wa kutembea ukisema mimi hapa siwezi. Sio wakati. Shetani yuko anapambana, anatafuta jinsi gani akulaza usingizi akupoteze. Hiyo ndo yuko anafanya. Vita ambayo uko nayo leo, vita ambayo uko nayo leo ni vita ambayo imefichwa na haujawahi kuwa na ufumbuzi mzuri, haujawahi kuwa na akili nzuri kutambua ni vita aina gani unapambana. Na ndio maana huwezi ukashinda. Haleluya. Tuko pamoja? Hauwezi ukashinda kwa sababu kuna vita ambayo huijui, na hii vita imeanzia kwenye ulichokuwa nacho. Na hata walipokuja washirika wa uovu wakapanda juu yako, walipanda kwa sababu kuna kitu wanakiona juu yako.
Haleluya. Wanakiona lini? Juu yako. Tulikuwa tunakuja, tuko njiani, nilikuwa na mtumishi wa Mungu hapa, alikuwa ananisimulia, anasimulia vitu fulani. Nimevipenda mimi leo, nimevipenda kabisa. Ni vitu ambavyo viko nimeviona kabisa. Afu wakati anaongea yeye alikuwa juu kama ananigusa. Haleluya. Ehe, bahati ya nini? Ya mtende. Po. Ni bahati ya mtende au bahati ya nini? Ni mtende, unaitwa mtende. Mti wa mtende. Ningekeo. Haleluya. Mtumishi akaambia kwa bwana, ukichanjwa ule mti wa ngekewa, yani hata uende popote unakubalika. Haleluya. Yaani baraka ulivyo mweusi, ukichanja ngekewa unaonekana mweupe. Yaani unaonekana kabisa ni sio mtu wa kawaida. Amen. Ambao vinapatikana kwenye jamii zetu hizi hizi. Kwa nini leo tusichanje damu ya Yesu na tupendwe zaidi? Haleluya. Yaani kwa nini tusimwite Yesu Kristo ambaye ni zaidi ya miti ambayo tunaiamini watu wanachanja, ambaye ni zaidi ya waganga ambao watu wanafuata? Tumwite huyu Yesu leo. Leo mkesha Yesu, usishe tu, usijeja kulala, nimekuja kupambana. Nimekuja kuvitaka vya kwangu. Watu wangu ambao hao nawaona wameibiwa na hakuna sema irudisha. Leo tutarudisha. Tupo hapa tutasema rudisha. Haleluya. Haleluya. Ardhi itasema, itazungumza. Kila mara patazungumza. Kila eneo litazungumza. Huyu anayetafuta tupepete huyu hawezi kutuona na hataki kutuona. Hatakiwa hata kufanya fujo popote. Tunatakiwa kutembea na ushindi leo. Haleluya. Haleluya. Ukitazama jinsi ulivyo, maana yake unamtazama Mungu alivyo. Amen. Na ukitazama Nathan jinsi ulivyo hapa, ukishajitazama tu, ukijiona tu vizuri jinsi ulivyo, na ukaanza kuwaza hivi, mimi hapa ndio image ya Mungu kweli? Alafu rudi tena ujiulize, ni mambo gani ambayo natakiwa kuwa nayo yanayofanana na Mungu? Ni mafanikio aina gani ambayo niko nayo ambayo yanamhusu Mungu? Mungu alifanikiwa. Haleluya. Mungu alifanikiwa. Halo? Mungu alifanikiwa. Na ndio maana Mungu hana deni popote. Mungu alifanikiwa. Na Mungu akatupa mbinu za kufanikiwa. Akaleta Biblia akaweka pale. Akasema sasa kila atakayesoma humu ndani ataona mlango wa kutokea. Lakini huyu jamaa naye tutafuta kutupepeta. Huyu ndio yuko busy kutuharibu na kutuua. Na ndio maana uko hapa. Haleluya. Ndio maana uko nini? Uko hapa. Siku moja na mtu mmoja, dada mmoja alikuwa amefungwa tumbo azai. Azai. Lakini ni mdada fulani ambaye ni wa mjini. Kuna dada fulani ukiona unaona kabisa hawa hawataki kama Manzese. Haleluya. Manzese kabisa sio marapao. Buguruni sio sehemu yao. Ehe, yani kule Changanyikeni sio sehemu zao. Bora hata Changanyikeni kidogo ina watu, iko karibu na vyuo. Yeye unakimwangalia kabisa kama mdada huyu ni wa Mikocheni, ni wa Masaki. Hii sehemu ambazo hata vumbi hamna. Haleluya. Makumbusho kumbusho kule. Unaona kabisa ambavyo alivyo. Sasa yeye kwa sababu ya muonekano wake alikuwa hata akiingia kanisani anaona hata watu akiwaangalia kama sio saizi zao, sio watu wa staili yake, anaona kama ni watu wa chini sana. Anatafuta nini? Anatafuta nini? Anatafuta mtoto, lakini anaona kama kuna wenda wazimu wamekaa pembeni jirani. Amen. Anakutafuta kukupepeta, na akikupata anakupa mawazo ya uovu kwamba muone mwenzako ni pusi nyau nyau kabisa, lakini mwenda mwenzako. Amina. Leo tunashinda kumiliki. Tunashinda kumiliki vitu vya kwetu kwa sababu Mungu akikutazama anakuona kabisa wewe akikupa amepoteza muda. Anaacha, anakuacha kwanza uteseke mpaka ujitambue ndipo akupe wewe. Haleluya. Kwa ukiwa naomba maombi ya kumiliki popote, mwambie Mungu, Mungu Baba, kabla ya kunipa chunguza ndani yangu popote ambako hapafai, nisije nikamiliki vibaya na nikasumbua watu wengine.
Haleluya. Haleluya. Yaani mwambie Mungu, Mungu nataka. Mimi nataka nisiwe Denis ambaye najijua, nataka huyo unayemjua ndiye aingie ndani yangu, ili napoomba niombe vema na nimiliki vema, na kwenye kumiliki kwangu nikupendeze, kwenye kumiliki kwangu nivune kile ambacho Mungu naona nastahili kuvuna. Maombi yao ukiomba kila wakati utashangaa Mungu anakupa, kwa sababu unaanza kujitoa kwenye haki. Unampa Mungu haki ili atende vile anavyotaka ndani yako na akupe. Haleluya. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Yes, inawezekana. Adina, wewe inawezekana kubadilisha maisha yako leo hii usiku huu. Inawezekana. Inawezekana Baraka kuacha kile chombo kuwa na chombo cha mikono miwili vya karibu. Inawezekana. Haleluya. Inawezekana. Inawezekana. Ima kujenga gorofa inawezekana. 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 Haleluya. Hapa sasa ndio upendege mtumishi anakutamka akiwa madhabahuni. Maana akiwa anakutamkaga ndio nafasi za kutoboa hizo. Hamjuagi tu. Unaingia kanisani miaka 5 mchungaji hajakutamka hata jina, hata kuita kwa bahati mbaya. Muombege ni wajue. Haleluya. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Hey, wasikia kabisa inawezekana. Ile ya Mungu sio kwamba inawezekana tu, ishawezekana. Azonga zimetamkwa hapo madhabahuni kuanzia leo. Napeleka hili neno, naenda kujenga. Haleluya. Ndio maana ilikuwa tunapambana mchungaji atujue ili atutamke, maana ukiwa hapa madhabahuni si hapa ndo kujenga hapa. Hapa ndo kutengeneza. Kwa akikutamka tu kidogo unasema oh haleluya, imekuwa. Dina, kamata muujiza wako. Amen. Haleluya. Sasa kuna mtu asinzie, ataona vya kusinzia tu rohoni. Atakuwa anaota magorofa afu mwilini havipo. Usisinzie hapa, sio muda kusinzia huu. Ni muda wa kupokea muujiza wako. Haleluya. Ni muda wa kupokea nini? Muujiza wako. Yesu alipomtazama Petro akaona na pwaya pwaya, akasema sikiliza, wewe ni mtu imara ila hujui tu. Na leo nitakutamkia mawili Petro ambayo yatatokea na utaishi nayo. Sikiliza, nitakujenga juu ya mwamba huu. Na kisha kujenga, sikiliza, hakuna lango la kuzimu ambalo litapenya kukuangusha wewe. Lakini haitoshi, nitakupa ufunguo wa kufunga na kufungua. Ukifunga hakuna atakayefungua. Simple. Haleluya. Alipomtazama Petro akasema, najua unaongeongea sana lakini kuna vitu naviona vikubwa. Udhaifu ulio nao usikutese. Unaweza ukaushinda leo. Haleluya. Ombe Mungu mwaka sitaki kuingia 2025 nikiwa hivi nilivyo. Aka kwa udhaifu ambako sitaki ukasikia. Nataka nikitembea niwe juu ya mwamba. Haleluya. Nataka nikitembea niwe juu ya nuru, niwe juu ya kuonekana, niwe juu ya nguvu zako, niwe juu ya kila kitu chako. Sihitaji tena wanione wa kawaida. Nimeshindwa, nimekuwa mtu wa kushindwa. Kila siku ikifika nasema nitaendaje kanisani? Mbona sina nauli? Sikiliza, hivyo ni vitu ambavyo shetani anapenda avitumie kwako, akuoneshe, awaoneshe watu wewe ni wa kawaida. Sio wa kawaida wewe. Sio wa kawaida. Kama Mungu aliweza kuzungumza na yule mwanamke mjane katika ile njaa na mtoto ambao alikuwa na chakula kidogo cha kuisha kwamba kikiisha wanakufa, akasema sikiliza, kuna mtu namjua, Elia, kuna njaa, nenda kule ule, na ukienda kula kule, sikiliza, na kutuma, kuna uhai unaupeleka, kuna neema unaipeleka. Haleluya, kuna nguvu unaipeleka. Elia aliposhuka kule, alipoteremka kule, akakuta mwanamke ni mjane, lakini ndani yake ni mjane zaidi. Anaona kabisa sina nafasi ya kuishi. Kama ulikuwa unaona hivyo, imekwisha leo. Haleluya. Siongei kukufariji, ila nakwambia what is there. Ukitoka hapa mwambie Mungu asante. Nilikuwa naona kufa, leo sifi tena. Nilikuwa naona umaskini, leo naona utajiri. Nilikuwa naona watu wameniacha, watanifuata. Haleluya.
Hagai 2 kuanzia 6. Twende pale. Dada shatatata. Yes. Nasikia upako unashuka. Yes. Asema kwa maana Bwana wa majeshi asema hivi, sikiliza. Asema nini? Asema hivi, yafuatayo ni mambo makubwa ambayo yanakwenda kukutokea. Mungu anazungumza. Nataka hili neno ulipokee kwa nguvu. Naposoma hili neno, usisome tu kawaida, usisikize tu kawaida, anza kupokea kiroho. Haleluya. Na mtu anataka kupanda viwango. Yuko wapi? Wow. Sikiliza, nataka hivyo ambavyo umeinua mkono wako kwa nguvu na kwa amani kabisa na kwa imani. Kwa maana Bwana Mungu asema hivi. Manake Mungu anapozungumza, kinachokuja sasa baada ya kusema hivi ni tendo ambalo limeshatimizwa. Haleluya. Ni kitu ambacho kimefanya nini? Kimeshatimizwa. Sasa wewe hapa ulipo, ukiona kuna vitu vinapoa, sikiliza hili neno, kuna jambo linatimizwa, kuna jambo linatokea. Nataka anza kuandaa mazingira. Anza kuandaa mazingira ambayo utakwenda kupokea. Haleluya. Yes. Yaani anza kuandaa mazingira ambayo unavyoendelea kusikia linatoka madhabahuni hili neno, kuna kitu kitokee. Sasa watu walioko rohoni watanielewa, kuna vitu lazima vitokee. Amen. Asema hivi, kwa maana Bwana wa majeshi asema hivi, mara moja tena, ni kitambo kidogo tu. Amen. Ni Januari mpaka Novemba tu, but Disemba tarehe 14 ambayo tunakwenda kuingia, ambayo tumeshaingia. Haleluya. Anasema hivi, nami nitazitikisa hizo mbingu. Nini? Sema nitazitikisa mbingu usiku wa leo, zikazungumze kwa ajili yangu mimi, kwa damu ya Yesu Kristo na kwa jina la Yesu. Nitazitikisa mbingu zote ambazo mimi natambulika. Leo zitasema kwa ajili yangu mimi, leo zitazungumza kwa ajili yangu mimi, na chochote kile ambacho mbingu ilikuwa haijawahi kuzungumza juu yangu, usiku wa leo itazungumza kwa damu ya Yesu. Habari yoyote inayotakiwa kuwepo kwangu itazungumzwa, na mbingu itasema kwa habari ya mafanikio, kwa habari ya kuongezeka, kwa habari ya kuinuka, kwa habari ya kutawala, kwa habari ya kumiliki, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Amen. Yes. Haleluya. Mbingu itasema. Mungu asema atatikisa mbingu. Mbingu itasema. Mbingu itazungumza kwa nini ulikuwa ufanikiwi. Mbingu itazungumza kwamba leo ni wakati gani ambao uko juu yako. Mbingu itasema kwamba ni majira ambayo Mungu amesema utapokea. Mbingu lazima izungumze. Mbingu lazima itamke. Haleluya. Hata kama ni kifungo cha aina gani ambacho kinatembea, ambacho kiko kimekufunika, hata kama ni giza la aina gani, lakini mbingu ikizungumza it is over. Haleluya. Haleluya. Itakuwa ni ishu ya mwisho hiyo, itaisha kabisa juu yako. Mbingu itafanya nini? Itazungumza. Na hii nchi sio Tanzania, ardhi. Nchi hii itazungumza, nchi ya kwenu itazungumza, nchi ya Musoma itazungumza, nchi ya Shinyanga Kenetha itazungumza, nchi ya Bukoba itazungumza, itazungumza. Maana inajua ilichokifanya juu yako, inajua ilitenda nini, inajua waliowanga, waliozika maisha yako, inajua ni akina nani, inajua ni vifungo vya aina gani mume wako amefungwa ama mke wako amefungwa, inajua hiyo nchi, inajua. Na Mungu anasema ataitikisa hiyo nchi ili toe baraka zako. Haleluya. Nchi ina kinywa na nchi ina tumbo, imepewa kazi na inashughulika kwenye maisha yako. Alipokufunga alikufungia chini ya mti ya mkini, chini ya mgomba ya mkini, alikufungia mkini juu ya mti. Amen.
Kuna siku moja nenda na watumishi, tulienda kule wapi? Ni Baribichi kule. Kule Ununio. Haleluya. Kuna miti mikubwa ya nini ile? Ya mibuyu. Tukapita pale, tumekuta mdoli. Mdoli amefungwa kamba. Amefungwa kamba, amelazwa chini ya mbuyu. Haleluya. Amefanya nini? Amelazwa chini ya mbuyu. Akili inakuja kichwa na waza, huyu mtu yuko anateseka, naomba. Kashamaliza mitume na manabii. Kashatukana mitume na manabii, kumbe kumtukana aliyemfunga huyu hapa. Wakumpelekea matusi ni huyu hapa. Hawa manabii maskini wameingilia tu basi tu. Haleluya. Maana huyu mtu amefungwa, nikawaza akilini yangu, nikalala nikasema huyu kafungwa maisha yake, kafungwa asizae, kafungwa asifanye nini, amefungwa yuko pale. Pale pale kwenye mti kuna karatasi zimepigwa msumari, imepigwa. Maana maisha yako yameangikwa sehemu, yamepigwa. Huko hapa tukasema na ardhi hiyo iseme jambo leo. Na kama kuna sehemu umefungwa leo, hii ni kiama. Mambo lazima yafunguke. Mambo lazima yaachilie. Mambo lazima yazungumze. Nchi haina uwezo kuliko sisi, maana tumepewa kuitiisha, kuiapisha ardhi itoe matunda, itoe chakula, itoe baraka, sio laana. Tunao uwezo huo wa kufanya jambo hilo kuanzia mwanzo tulipewa. Haleluya. Sema ninao uwezo wa kuitisha ardhi, wa kuitisha nchi izungumze juu ya maisha yangu, na chochote kile kilichowekwa, kilichopandwa kinazungumza kwa habari ya vifungo, kwa habari ya laana, kwa habari ya uovu, kwa habari ya giza. Nasema leo, ewe nchi, ewe nchi, ewe nchi unayehusika kunifunga mimi, hautofanya tena, hautosema tena, maana leo na kunyang'anya uweza na ile miliki uliyoikamata wewe tangia kuzaliwa kwangu, tangia mama zangu wanaishi, tangia baba zangu, tangia babu zangu na bibi zangu wanaishi. Leo nasema nchi, hautonitawala tena, hautozungumza tena, maana leo lango la uchawi, lango la uganga, lango la kuzimu ambalo limesimama linafanya vita na mimi halitokuwepo kuanzia saa hii, kwa damu ya Yesu Kristo na kwa jina la Yesu. Amen. Amen. Akasema na bahari na nchi kavu, na bahari na nchi kavu, vyote vitatikiswa. Vyote vitafanya nini? Vitatikiswa. Maanake kila palipo na baraka zako, kila palipo na baraka zako. Siku moja kwa tunamwombea mtu akalipuka. Alivyolipuka akasema mimi ni kobe. Wewe kobe, kobe vipi? Mimi ni kobe. Huyu maisha yake naishi nayo mimi, nimepewa mimi. Wewe kobe vipi? Uko hapa? Akasema niko chini ya maji, nilipewa maisha yake. Ilikuwaje ukapewa? Akasema, akatajia mtu fulani, akasema alituletea, akasema tumiliki huyu mtu, alituletea nywele zake, akatuletea kucha, haleluya, akatuletea mchanga wa chini ya nyayo zake na vitu vingine vikubwa. Amen. Akasema akatuletea, akanipa mimi, naishi navyo tumboni mwangu. Kwa kila ninapotembea natembea na maisha yake. Kila ninapokwenda mimi nakwenda na maisha yake. Kila nikitaka kutoka natoka na maisha yake. Hawezi kufanikiwa na hawezi kutoboa kwa sababu naishi naye. Uko hapa unaomba, maisha yako yako wapi? Yako baharini, yako na kobe, yako na samaki. Na samaki wale watu uweke nyavu za aina gani? Hawapandagi wale. Na kama yupo maana kuko ndani ya tumbo la mtu. Haleluya. Imagine. Uko hapa unahangaika, unanena kwa lugha, vitu havitokei. Unazungumza mpaka mbingu ipasuke wapi? Unaomba usiku mzima, unaomba we. Ukiota ndoto umekufa. Sasa sema naombaga nini? Sikiliza, walifunga hata kuomba kwako kusiwe na mamlaka yoyote, kwa sababu unaishi ndani ya mnyama, yuko baharini, yuko majini. Uliuzwa Kuna wengine waliuzwa kabisa wakiwa wadogo, walipelekwa nyota zao zikapelekwa kule majini, majini yamejaa kule, yanaishi na maisha ya watu. Hamjanizoea kufundisha hivi, si ndivyo? Mmenizoea kukanyaga. Leo nafundisha deliverance, nataka nifundishe kitu ambacho kinahusu maisha yako yenye asili, alafu toka pale tumiliki. Haleluya, haleluya. Yes. Maisha yako yanaisha. Kabibi kalikuwepo kakakwambia. Mtumishi aliniambia kwamba akiwa watoto wadogo wanafanyaje? Mtoto akiwa anaoga ndio kufanya wanamfanye, wanamuogesha, wanafanya ndio hivyo eh? Ndivyo? Aha, ingeweza nikasema wanamsafisha. Wanamuogesha. Haleluya. Na maziwa. Alafu wanampiga chale pale. Wanamzindika. Alafu unakuta mtoto ana roho ngumu. Kumbe alimzindika kitambo sana. Unashangaa. Kuna kaka moja tulikuwa tunasoma wote sehemu. Maana vitu sasa hivi kaenda mtandaoni, akaniita akaniambia kwa nini umenisema? Alikuwa yule kijana alikuwa anapendwa na kila msichana unayemuona duniani. Yaani hata angekuja hapa angewapenda wote. Haleluya. Haleluya. Labda umeokoka umempokea Yesu au tikiswi na dawa zile. Alikuwa hakuna binti yoyote ambaye akiamua yeye anashindwa. Nikamuuliza, rafiki yangu, wewe ni mtu aina gani? Akasema unajua, tunaitoka Joe. Oh Joe. Hey. Joe bwana, mimi napiga kitu wewe. Sasa mshaelewa eh? Akasema yani Joe mimi hatari, yani mimi hapa nimekula ya Masai hapa, mimi nakwambia. Yani mimi hapo ukiniona mimi kila kitu mimi naweza hapo ujue. Yani mimi hakuna binti ambaye ananishinda mimi hapa. Nikasema Mungu wangu. Mpaka sasa unawaza anipe na mimi nini? Sasa akikupa hapa, hapana. Alikuwa na dawa kabisa, ana kamjiti fulani hivi. Ana kamjiti, anafanya hivi. Anaweka kidogo, afu anaenda sema anakaweka. Ndugu akitoka. Haleluya. Ile mamlaka ya kuongea iko ndani ya kimjiti. Nataka leo tuite ile mamlaka ya Mungu ingie ndani ya vinywa vyetu. Haleluya. Alikuwa hana upako. Kuna upako wa kisulisuli alitoka kwa Masai. Yaani ndiye anazunguka nao. Ila Masai. Haleluya. Ni upako sio kawaida. Akizunguka tu. Na alikuwa yani kila siku ana binti mpya. Alafu sio tu kwamba sometimes anawata, wao wanamfuata. Yaani akifanya akaingia darasani, unashangaa kibinti kinakuja, kinakaa. Mpaka sema vipi dawa ndugu, ni dawa imekuita. Hapo mpendi wewe, ni dawa imekuita. Utakuja kulia machozi mabaya. Ukimkumbuka sasa, hey, huyu ndani hapa hivi. Hey, kumbe ni dawa imekuita. Kuna upako. Tulipewa vyote. Kwamba ukitembea na Yesu wakufuate. Alipokuwa anapita akumwite binti njoni, njoo upone damu yao ziache. Alisema, alisukumwa akasema no, no, amepita bwana mkubwa, nataka nikapone. Huo ni upako tuwe nao. Huo ni upako uwe nao. Kristo aliye hai lazima avae upako huo. Lakini unapita, ndani unapita kabisa na Mungu kuna namna amekupa, unapita kabisa asubuhi mpaka jioni, jioni mpaka asubuhi. Anayekusalimia ndio nyumbani kwako tu. Mpaka unasema Mungu, nimekosea nini mimi hapa? Umenyang'anywa upako, umenyang'anywa uwezo. Haleluya. Unashangaa kabisa mpaka anaamua kwenda kule Mwenge kule. Kuna masoni mengi kule na Sinza. Akamwambia nipige hata kanopi za macho, nipige tu. Unapigwa mpaka zinakufanya. Unakaa chini mambo unatembea. Unapigwa kabisa. Wengine sio na vigodoro mnaviweka hivi. Mnatuna kabisa mnatembea, mnatembea, hakuna anayekuona. Hakuna. Njoo kanisani tukupe vigodoro hapa tunavyo kwa jina la Yesu. Haleluya. Hey, unajua, sikiliza. Sio sifa. Sifa ni kuwa na Yesu Kristo. Ili ukiwa naye Yaani watu ukiona ng'ong'oti tu unatembea tu kavi. Yaani unatembea kafikiri umetumwa. Kuna mtu anakupenda tu from nowhere sababu una upako. Haleluya. Yaani upako upo. Ila sasa tumenyang'anywa. Vimebebwa vipo. Haleluya. Vimefanya nini? Vimebebwa. Leo utarudisha. Utafanya nini? Utarudisha. Unaweza kuwa unatembea unakiona kimtu fulani kipo kama kimtu hivi. Ukiangalia, yaani ukimwangalia wewe ukijipima kama mwendani, mbona lakini yeye ndo anaitwa. Yeye ndo jamani, wewe hata Mungu wangu ushanua perfume zote lakini unasikia unanuka. Haunukiagi. Unanukaga tu. Mpaka ukija mchungaji, mimi nilimkosea Mungu wapi? Sikiliza, hujamkosea Mungu, wanadamu wamekumaliza. Haleluya. Lakini ukiwa na Yesu huyu, unajua ukimtafakari Yesu from anazaliwa, anazaliwa tu nyota ikaonekana, mamajusi wakatembea, wakaifuata. That is Jesus. Huyo ndo Yesu. Maana uwepo sehemu tu kae, uhitaji kusema niko hapa. Kaa, wanakuja, vinakuja, vinatembea, vinakuja. Haleluya. Mimi sijawaita, mmekuja. Haleluya. Kwani nimewaita? Nimeweka kengele pale? Nimepiga kengele mimi? Sijapiga kengele, lakini nimejua Yesu yupo na mmekuja. That is Jesus. Kwa na wewe nataka leo tuombe tupate upako wa utulivu. Tutulie, mbele Mungu, niko hapa. Niko kwenye position yangu sasa. Hapa vije vyote vya kwangu, vinifuate vya kwangu, vya naume vije, vya mwanamke vije, mimi navitaka hapa. Yes. Pesa ikufuate, umiliki mali, ufanye vitu, wakukumbuke. Uamka asubuhi kama umeona uko hoi, lakini ushangaa mtu anakupa. Kuna vitu unasema wow, na ushuhuda. Huo ndio Kristo ulio hai. Haleluya. Unajua unalia sana. Una machozi ambayo hayaishi mpaka machozi yashatengeneza laana. Una machozi hayaishi mpaka Mungu anasema unalia nini? Tushughulike huku, uone vilivyokuzunguka. Unalia nini? Hakuna kulia. Mungu amesema ataitikisa ardhi, atatikisa mbingu kwa ajili yako wewe. Wewe hapo kuna vitu lazima vikufuate. Tuendelee kusoma kidogo muelewe. Asema fedha ni mali yangu na dhahabu ni mali yangu, asema Bwana majeshi. Utukufu wa mwisho wa nyumba hii utakuwa mkuu kuliko utukufu wake wa kwanza. Wa nini? Wa kwanza. Kwamba pale ambapo sasa Yesu ataketi ndani yako, ule utukufu ambao utakuwa nao leo utakuwa mkubwa kuliko hata wa kwanza. Ibada ya leo itakuwa kubwa kuliko ibada ile ya kwanza. Haleluya. Haleluya. Ngoja niwaambie kitu kimoja. Moja ya siri ambayo nilikuja kuijua ukiwa unamtafuta Yesu. Haleluya. Vitu vifuatavyo vifuate na uwe navyo vitakupa maisha mapya. Cha kwanza, uaminifu. Amina. Cha pili, upendo. Cha tatu, ukweli. Haleluya. Cha tano, maombi. Cha nne. Haleluya. Alafu utii, kusikiliza. Alafu ukishakuwa navyo hivi, hizi ni silaha ambazo ukiwa unatembea ni msikivu, unasema haleluya. Hata mtu akija kwambia nimekuota unaiba, unaambia asante, Mungu akubariki. Alafu naenda sema Baba, kama ni kweli naiba, nakataa kuiba kwa jina la Yesu. Lakini kama siibi, hii ndoto yamkini shetani, naipiga iende mbali kabisa, lakini tayari umeshavuka. Haleluya. Cha tatu ni mtiifu. Nilipogundua hivyo nikagundua okay, sawa. Sasa watu wakija wakajifanya miamba, Mungu anawateketeza taratibu, anawashusha, anakupandisha wewe, kwa sababu kuna kitu umempa Mungu. Haleluya. Haleluya. Mungu atakubariki sana leo. Amina. Mungu atakubariki kuliko kawaida. Atafanya mambo makubwa ndani yako ambayo hujawahi kuyasikia, ambayo hujawahi kuyapata, yataonekana. Leo nimepiga kanzu hapa, sio kawaida. Hivi vitu havijagi ovyo ovyo, vinakuja na upako. Haleluya. Vinakuja na nini? Ukiona mtumishi amevaa kitu kipya, hey, kanganie.
Kapita Yesu anafanya jambo. Haleluya. Mungu akubariki.
Amen.
Amen.